Watu nane, wanaume saba na mwanamke mmoja, wakazi wa kijiji cha Kambai kilichopo kata ya Kwezutu wilaya ya Muheza mkoani Tanga wamefikishwa mahakama ya wilaya Muheza muda huu Aprili 5, 2024 wakishtakiwa kwa kosa la kuchoma gari la afisa kilimo wa kata ya Tongwe aina ya Suzuki pamoja na kumjeruhi afisa huyo, wakimtuhumu kushindwa kusimamia maslahi ya wananchi na kupelekea wawekezaji kupewa eneo la zaidi ya hekari 500 bila tathmini ya kina kufanyika wala wananchi kushirikishwa. Itakumbukwa kwamba ripoti zilizoripotiwa na matukio mbalimbali kupitia media mbalimbali, ambao baadaye mkuu wa wilaya Muheza Zainabu Abdalla baada tu ya kupokea taarifa hizo alazimika kufika katika kituo hicho ili kufanya mkutano na wananchi kwa lengo la kutafutia ufumbuzi swala hilo, huku akithibitisha kuwa afisa kilimo amejeruhiwa na amelazwa hospitali ya wilaya Muheza akipatiwa matibabu. Nikinukuu hapa kile ambacho alikizungumza Zainabu, amesema halmashauri ina lengo zaidi ya hekari 3 lenye hati kwa zaidi ya miaka 28, lakini ndani ya kipindi cha miaka hiyo zaidi ya 28 hawajaliendeleza. Alipatikana mwekezaji wa kwanza mwaka 2020 2021 akapewa hekari 500 pasipo tathmini ya kina kufanyika kujua kiwango cha uvamizi kilichofanyika kwenye eneo hilo. Mwaka 2023 wamepatikana wawekezaji wengine wanne, nao pia tathmini ya kina haikufanyika. Baada ya kuwasikiliza wananchi, DC Zainabu ametangaza kuunda kamati maalum ya uchunguzi ambao imeipa siku 30 ifanye tathmini ya kina ya eneo lote katika kijiji cha Kambai ili kujua ukubwa wa eneo hilo linaloendelezwa na wananchi pamoja na wawekezaji hadi kukuza mgogoro, na ameagiza maeneo yote yenye mgogoro kati ya wananchi na wawekezaji yasiendelezwe mpaka ripoti kamili itakapokamilika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Bahati mbaya sana kwa taarifa nilizokuwa nazo, mlienda tu mkaangalia watu waliojenga kwenye hayo maeneo, hamkutaka kuangalia kiwango cha watu waliolima mazao ya kudumu kwenye hayo maeneo. Mliona yale mazao ni nani tu, nyasi tu zile, hazina maana yoyote. Sasa wananchi, nyie mna makosa na halmashauri na nini. Mimi naomba niwe mtu kati kuweza kutoa sasa jawabu way forward kutoka hapa, nini kifanyike. Ninachoenda kufanya, kwanza naunda timu maalum, kamati maalum ya uchunguzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.